Bana, kuna vitu ambavyo unaweza ukavifikiri na usipate kile ambacho jibu sahihi la kile ambacho unakifikiri. Mimi naitwa Given Segumba. Nyuma ya kamera ni Vanikani 19, ni mtu ambaye anafanya nionekane vyema sana kupitia Ngasa TV. Ripoti kamili kutoka mtaani, niko na mshikaji ambaye anaweza akazungumzia kile ambacho unaweza ukakistaajabu au ukajiuliza ni kwa nini. Hii hapa ni Ngasa TV, Instagram napatikana kama Van himself, lakini director Instagram anapatikana kama Vanikani 19. Bana, mambo vipi?
Mambo ni poa, ni poa sana kabisa.
Shwari. Poa, labda pengine kwa faida ya mtazamaji wa Ngasa TV, majina yako halisi unaitwa nani?
Naitwa Hospitality Moses Mloya maarufu kama R na hizo.
Okay.
Yes.
Kwa Dodoma sasa hivi, pengine wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa mkoani Iringa.
Iringa.
Yes.
Iringa mpaka Dodoma, kipi ambacho kikubwa kimefanya leo hii uwe ndani ya Dodoma?
Mimi huwaga ninafanya sanaa ya uchekeshaji, yani mimi comedian. Pia nafanya movie. So nimekuja hapa Dodoma sio kwa ajili ya vitu hivyo sana, nimekuja hapa kwa ajili ya kufuata mganga ambaye atanisaidia kipaji changu kionekane na niwe maarufu, mtu mkubwa sana.
Tuishie hapo hapo kwenye comedian. Watu wengi siku hizi wanaonekana kufanya sana kazi ya comedian. Ina maana imekuwa rahisi sana au inakuwaje?
In nature kila mtu ana asili ya ukichaa na asili ya utimamu. Kwa hiyo ukichaa nafikiri ndio rahisi zaidi kuukizi kuliko utimamu.
Wanaofanya comedy ni wengi sana. Kipi ambacho kitafanya mimi nisimwangalie mtu mwingine nikuangalie wewe?
Mimi nafanya comedy noma sana. Naweza kufanyia hii hapa. Sasa usinione niko hapa, sio kama napenda kufanya biashara hizi, hapana. Nipo nalea familia zangu na watoto hawa wawili, baba yake alinitelekezea mimi, usinione hivyo. Si useme tu kama unadanga unajiuza shilingi ngapi? Yes, kama hivyo.
Sio. Poa. Sasa tunataka turejee pale, safari kubwa au malengo makubwa ya wewe kuwepo ndani ya jiji la Dodoma ni lipi?
Nipo hapa kwa ajili ya kutafuta mganga. Natafuta mganga ambaye atanifanya niinuke, niwe mtu mkubwa maarufu, superstar kabisa kwa Tanzania. Na natafuta mganga ambaye najua kabisa mganga. Mimi sijawahi kwenda kwa mganga yote, the first, kwa mara ya kwanza mganga atakayenipata mimi maana yake atanifaidi kabisa. Kama ambavyo unaona hapa, sijawahi kuwa na chale sehemu yote, mwili mzima au mbichi kabisa, sijawahi kuwa na chale, sijawahi kuwa na chochote. Kwa hiyo najua kabisa mganga atakayenipata mimi atanifaidi kwa 100% kwa sababu sijawahi kutumika sehemu yoyote ile. Kwa hiyo hapa nipo natafuta mganga.
Kwa nini unatafuta mganga? Ina maana uwezo uliokuwa nao hauwezi kutoboa kuwa maarufu Tanzania.
Naamini mganga, waganga ndio mchongo zaidi kwa sababu waganga si wengi ndio wanaosaidia vitu vingi vinakuwa viral. Kama wao wanaweza kupaa juu watashindwa kunisaidia mimi niwe superstar kweli? Najua kabisa wanaweza.
Mabango ni mengi sana mtaani. Mganga wa kitu fulani, mganga wa kitu fulani. Haujayaona?
Yale nimeyaona, lakini sasa wanaweza kurudisha, wanaweka mabango ya kurudisha wale wapenzi waliopotea. Sijawahi kumpoteza mpenzi wa mtu yoyote. Kibaya zaidi sijawahi kumpoteza mtu yoyote ile kwenye maisha yangu. Yale pale naona yanisaidie, ila mganga atakayenipata, atakayenifaa mimi niwe superstar ndio ambaye nitamwaminia, nitamgive up sana.
Baada ya kuwa superstar, kipi ambacho utakirudisha kutoka kwa mganga?
Nitamnunulia gari na kuku za kienyeji.
Ndio hicho.
Nitampelekea kuku za kienyeji ale nyama mganga.
Chochote, hebu tu imagine umetoboa mwanangu, afu Ngasa TV tumekuja kukuhoji, kipi ambacho unaambia watu?
Siwajui. Siwajui. Siwajui kabisa. Ngasa TV mimi siwajui. Mimi siwajui. Kwanza sijawahi kufika Dodoma mimi.